Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Shangazi, kwanza pole na msiba Mheshimiwa Lowassa. Amekuwa ni mwanachama wa CCM, amekuwa ni mbunge wa CCM bungeni, amekuwa ni waziri mkuu wa Tanzania pamoja na nyadhifa mbalimbali ambazo amezishika. Pengine tuambie kwa upande wako Mheshimiwa Shangazi, unamfahamu vipi hasa ama ulimfahamu vipi Mheshimiwa Edward Lowassa?
Ya, asante sana. Kwanza tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa, mbunge wa zamani jimbo la Monduli, lakini pia waziri mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ninamfahamu mzee Lowassa kama kiongozi ambaye alikuwa na uthubutu. Mwenyewe alikuwa akitambulika kama mzee wa maamuzi magumu. Kwa kweli mimi kwangu namtambua kama mtu huyu ambaye alithubutu. Tunapoona mapinduzi makubwa ya shule hizi za sekondari za kata ni kazi ya mikono yake. Lakini pia namkumbuka zaidi mwaka 1993 yalitokea mafuriko katika jimbo la Mlalo, na yeye alivyokuwa kipindi hicho alikuwa ndio waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. Alifika mpaka Mlalo, akakagua, akavaa gambuti, akazunguka maeneo mbalimbali kukagua athari za mafuriko katika jimbo letu. Kwa hiyo na mimi kama Watanzania wengine tunamwombea Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na aiweke mahali ambapo panastahili.
Pengine hilo ni moja tu ambalo nakumbuka. Moja kati ambayo yanazungumzwa sana ni ziara zake, namna alikuwa anafanya, ule ukali wake, lakini jambo jingine ni hili la kujiuzulu waziri mkuu. Pengine hebu niambie kidogo, wewe kwa wakati ule ulikuwa uko bungeni na hali ilikuwaje siku ambayo anajiuzulu waziri mkuu?
Wakati ule kwa bahati mimi sikuwa bungeni, lakini pia ni kuonyesha kwamba ni kiongozi namna gani, kwa sababu ni kiongozi ambaye anakubali kuwajibika pale ambapo panaonekana kuna makosa. Na kama ambavyo imekuja kujidhihirisha huko mbele kwamba dhana nzima ya kujiuzulu ni kuonyesha uwajibikaji. Amewajibika kwa niaba ya serikali, lakini pia kumruhusu Mheshimiwa Rais ili aweze kupanga safu yake vizuri na kazi ziendelee, kwa sababu wakati ule tayari kwamba kama kazi zimesimama. Lakini pia natambua mchango wake mkubwa katika utumishi, kama ambavyo umesema kwamba alikuwa ni mchapakazi, mfuatiliaji sana, na ndio maana hata eneo hili la uwajibikaji kwake halikuwa jambo gumu. Kwa hiyo kwa kifupi navyotaka kusema haya, la sekondari imelitaja kama alama ambayo itaishi. Hizi za uwajibikaji wakati mwingine inawezekana usizione sana zikiishi kwa sababu watu wanasahau, lakini sekondari za kata na msukumo wake, crash program ya kuanzisha walimu ambapo kulikuwa na uhaba mkubwa wa walimu, ni mambo ambayo yatabaki miaka na miaka katika mioyo ya Watanzania na kumbukumbu zitaendelea kumkumbuka kwa hilo.
Asante sana. Pengine Mheshimiwa, mbali na hili la Mlalo na hili la kujiuzulu, lipi hasa ambalo unalikumbuka ambayo kwenye yale maamuzi yake yalikuwa ni magumu kweli kweli?
Miongoni mwa maamuzi magumu ni hili pia la kuchukua walimu, kwamba nchi ina uhaba wa walimu, lakini kuna wanafunzi wamehitimu kidato cha sita wengi wako mitaani. Kuamua kwamba sasa hebu tuanzishe crash program ya muda mfupi, nadhani kama sikosei ilikuwa mwezi mmoja ama miwili, ili tupate walimu wa kwenda kufundisha vijana wetu, halafu watapewa leseni, halafu baadaye hawa watasoma kwa utaratibu wa kawaida, watasomea ili waweze kukidhi vigezo. Kwa hiyo haya ni maamuzi magumu ambayo sio rahisi kwa jicho ambalo haliwezi kuona mbali ili kayaona. Kwa hiyo hili mimi kwangu naliona ni jambo kubwa la kimapinduzi, sambamba na huu ujenzi wa sekondari za kata, lakini pia bila kusahau pia uanzishwaji wa chuo kikuu cha Dodoma.
Nashukuru sana Mheshimiwa Shangazi na pole sana.
Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, Taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.